اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم الذنوب ويكفر عنهم السيئات ويضاعف لهم الأجور ويرفع الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب البريات ووسيع العطايا وجزيل العباد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد المبعوث بكريم السجايا وشريف الصفات صلى الله عليه وسلم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار بهداه إلى يوم الدين. يقول مولى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوا الله وأطيعوا، فلا تغتروا بدنياكم فإنكم مفارقوها إلى أخراكم. Sifa kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mbora manabii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yena ahlize kiram na sabazi na wote waislamu wazuri. Nasi tumuomba Allah atuweke miongoni mwa waislamu wazuri. Tuwe pamoja waislamu katika khutba yetu hii ndani ya siku tukufu hii ya Jumaa, kukumbushana katika yale ambayo ni wajibu kwetu Waislamu, na tumeyatupilia, sijui ni kina nani watakuja kuyashika mkono na kuyaendeleza. Athabatu ala alhaqi fi al-usri wal-yusr. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Mtu kukaa imara, mtu kuthibiti kuwa na msimamo katika haki, mtu kuwa na msimamo katika dini wakati wa mazito, wakati wa misukosuko, wakati wa fedhea, wakati wa mfadhaiko, na kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa neema, wakati wa furaha, wakati hali imekukubalia, wakati cheo kimekujongelea, wakati kauli imekuelekea. Muislamu kuwa na msimamo katika hali mbili kwa kuidhibiti haki. Hii ndio khutba ambayo tunaitembelea leo Waislamu, na ndipo ulipopotelea ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam leo. Athabatu ala alhaq matlubu kulli mu'min billahi rabbil alamin. Waislamu, kuthibiti katika haki ni jambo ambalo anapaswa kulitafuta kila Muislamu, kujielekeza kwalo kila Muislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, la siyama fi hadha zaman, hasa katika zama hizi ambazo tunaishi ndanimo, alladhi kuthrat fihi al-ibtilaat, zama ambazo imekithiri mitihani, walfitan, na fitna imekithiri, bikulli anwa'iha, katika hali zote, pande zote Waislamu, mitihani imekuwa ni mingi na fitna imekuwa ni kubwa. Akikosa mtu msimamo, utamuona mtu ni mcha Mungu, ni mwenye kusimamia mambo ya Allah pindi hali inamkubalia, pindi anasema anasikika, pindi anaomba anapata, Pindi akitaka kuemea aombi chochote, pindi hali ni nzuri, mtu anaikaa na msimamo, mimi sibadiliki, mimi ni hivi, kwa kuwa hali imekubali. Lakini ikibadilika na mtu anabadilika. Na wengine wana misimamo, matatizo yakiwazonga, hali ikikataa, mtu ana la kusema, lazima amjongelee Allah subhanahu wa ta'ala. Kila atakaloambia anakuambia una dalili, kwa kuwa hali inamkatalia, ila ikibadilika na yeye anaondoka katika msimamo. Ni lazima Waislamu, kila Muislamu athibiti, awe imara wakati hali ni nzuri na wakati hali ni mbaya. Wa min anwa'i thabat, na katika vipengele vya kumfanya mtu athibiti, talabu alhidayatu ila sirati llahi almustaqim. Walmuslim fi kulli salati la budda an yad'u fiha. Ni Muislamu kujitegemeza ama kuutafuta, kukimbilia kuutafuta msaada wa kuthibiti katika njia ya Allah subhana iliyonyooka, katika dini yake Allah. Na hili kila Muislamu analisema kila siku pale anaposali. Kila Muislamu anaomba Allah, ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoe, tuongoe katika njia iliyonyooka, ai tuthibitishe katika dini, tuthibitishe katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni lazima kila Muislamu kuliomba hili, kwa kuwa kuthibiti Muislamu ni hali ambayo inakuomba uimara, inakuomba ujasiri. Fahamu Muislamu kwamba kuwa na msimamo sio kuwa na matakwa yako katika dini, la. Kuna mtu ana matakwa yake ambayo kisha yakadimisha, hauwezi ukambadili. Mtu ni mlevi, anakwambia huwezi ukanibadili, siku ndataka huu si msimamo, huu ni muono. Mtu ni mkorofi, ukimwambia Mungu amesema, anasema mimi nishasema ni hivi, nikisema sibadilishi. Huu si msimamo. Msimamo ni kuthibiti katika haki. Unapenda jambo, ukiambiwa dini imelikataa unaliacha. Unachukia jambo, ukiambiwa dini naliamuru unalifanya. Huu ndo msimamo, sio miono yetu. Kuna mtu akwambia yule ana misimamo, ukimwangalia misimamo na dini yake mashariki na magharibi. Hii sio misimamo. Msimamo ni dini imesema, mimi nimetaka hili, lakini dini imesema hili, nimeacha langu, nimechukua la dini. Huu ndo msimamo wa Uislamu ambao alikuja sahaba mtukufu kwa Mtume Muhammad. Amekuja sahaba kumuuliza Mtume Muhammad, Sufyan ibn Abdullah Thaqafi anakuja kwa mtume wetu Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, nilimwambia Mtume Muhammad, qul li fil Islam, niambie katika Uislamu, qawlan, neno, niambie neno ya Rasulullah katika Uislamu ambalo la as'alu anhu ahadan ghayrak au la as'alu ahadan ba'dak. Katika riwaya mbili zilizokuja na riwaya ya Abu Usama anasema ghairak, niambie ya Rasulullah, ndani ya Uislamu tunauzungumzia msimamo ndani ya Uislamu. Niambie ya Rasulullah, neno, jambo, niambie kitu ndani ya Uislamu ambacho sintokuja kumuuliza yoyote baada yako ya Rasulullah, ambacho sintokuja kumuuliza yoyote kinyume nawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasikie maneno ya mprofesa wa umma. Qala, akasema Mtume Muhammad, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu billah. Kwanza kuwa Muislamu, chukua msimamo kuacha dini yoyote ile, chukua msimamo wa kuacha njia yoyote ile, chukua msimamo wa kusimamia dini yake Allah. Kwanza kuwa Muislam, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hilo sio uswahili, baada ya hilo sio ugararizi, baada ya hilo sio ujuaji. Thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, ishi na msimamo pale ambapo utakuwa na hali ni nzuri, Ulikuwa unaishi Kiriri, ulikuwa unaishi gari inapaki mbele ya mlango, unaenda kusali msikitini, imeharibika hali hiyo, bado unaikaa kwenye msimamo. Ni pale penye ulikuwa unaomba pesa ya kula 5,000 kwa siku hauipati, unadiriki swala kwa wakati, Allah akaibadilisha hali, ukaishi Kiriri na kwingineko kwa fahari, ukaendelea unaswali swala kwa wakati, ukaendelea unaamiliana na watu wa kheri, ukaendelea unaithamini dini. Sio hali fulani una msimamo, hali ikibadilika umeyatupa. Athabatu fil usri wal yusr, kuwa na msimamo katika hali nzuri, kuwa na msimamo katika hali mbaya. Pote Muislamu akathibiti ya kutoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayaradi haya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah mtukufu ndani ya Qur'an kututhibitishia haya kwamba si wa kwanza sisi, hatutokuwa wa kwanza sisi kuthibitikiwa na haya. Allah anayanadi ndani ya surati al-Baqara, anatukumbusha mimi na wewe, anatunadia Allah mtukufu, anasema am hasibtum, je, mnadhani, mnajihesabu, an tadkhulu aljanna, kana kwamba mtaingia peponi. Mnajihesabu kwamba mtaingia peponi. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, bado hayajakufikieni, hatujakuonjesheni yale yaliyokuta watu kabla yenu. Am hasibtum an tadkhulu aljanna, je, mnafikiri, mnajihesabu Waislamu mtaingia peponi kabla Allah hajakujaribuni, hajakuoneni msimamo wenu katika dini? Ulikuwa na cheo kimeondoka, umebaki na sunna. Ulikuwa na mali imeporomoka, umebaki na sunna. Ulikuwa tajiri, umepata mali, umebaki na sunna. Umeachika mwanamama, umebaki katika dini. Leo tunapelekana mahakamani, mahakama za kikafiri, kwa kuwa hatutaki kuachana na sheria imewekwa. Uko huruma wa Allah, watu waishi wakishindana waachane. Mmefiliwa na wazazi, iko haki ya mirathi, mnaigawa kisheria, wanaridhia kina mama na nyie wanamume mmeridhia. Ama ni tu kwa sababu fungo mbili ni za kwenu, labda zingekuwa mbili kwa mwanamke na nyie msingeridhia. Msimamo. Mnafikiria Allah subhanahu wa ta'ala atakuingizeni katika pepo yake bure bure kabla hayajakukuteni yale yaliyowakuta watu wa kabla yenu. Masathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu wazulzilu wazulzilu, yamewakuta majanga, shida, misukosuko, mifadhaiko, wametingiswa masahaba wa Mtume Muhammad. Hawa ni watu bora katika umma huu, watu bora nyuma ya mtume wetu Muhammad ni masahaba wake, walitingiswa hao. Allah anayaleta ndani ya sura al-Baqara kutukumbusha mimi na wewe. Unafikiri kwa kula wali na nyama ndani kwako hujui jirani anakula nini? Unafikiri wewe kwa kuneemeka hutaki kujua asiyoneemeka vipi anaishi? Pepo utaipata hivyo hivyo. Unafikiri wewe baada ya kupata neema ukaona kuna misikiti ya kusalia na ingine si ya kusalia, kuna Waislamu wa kuongea nao na wengine si wa kuongea nao, kwa kuwa hali imebadilika. Msimamo ule ulikuwa nao mwenye kusuluhisha watu, mwenye kuwakusanya watu umekwisha, kwa kuwa labda cheo kimeondoka, kwa kuwa labda mali zimeondoka, hali imebadilika. Umeuacha msimamo Allah, umefikiri tu kwa ile hali ambayo Allah kakupa ukawa na msimamo. Angekuacha na ile ile, sikujaribu kwenye nyingine. Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Walipatwa na misukosuko masahaba na Mtume Muhammad, wakasumbuliwa, wamepigana jihad, wamepambana na makufar, wamepambana kwa hali zote, hadi wananadi wanamnadia Allah, mata nasrullah, ni lini tutaipata nusra ya Allah? Wamethibiti Waislamu hawa, walikuwa miongoni mwao matajiri, wamethibiti Kuna wale walitoa vyao katika dini wakabaki hawana kitu, wamethibiti. Kuna wale waliingia katika dini usiku wa kwanza anamdiriki mke wake, jihadi inaita, anaacha, anasikia munadi wa jihadi, anamuacha mke, anaenda kwenye jihadi na anakufa jihadi. Wamethibiti hao hadi wakamnadia Allah, mata nasrullah, lini nusra Allah itakuja? Allah anawajibu, ni jibu langu mimi na ni jibu lako wewe, ala inna nasrallahi qarib. Ukithibiti katika hali yoyote, fil usri wal yusr, ukithibiti katika magumu, ukathibiti katika neema, nusra ya Allah iko karibu. Jueni, Allah anasema ala, jueni, tambueni, inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah iko karibu. Haya tunayakosa kwa sababu tumeiona dunia, tumeitanguliza dunia kunako dini yetu. Kila mtu anaiangalia dunia yake leo kunako gisi anavyoiangalia dini yake. Hili ndio limetupelekea kuitupa misimamo. Hili linatupelekea kina dada na kina baba mahakamani kuigombania mirathi aliyeacha aliyekufa. Lau angeacha misikiti na madaris angepata thawabu. Alikuachieni nyie mpate kurithi vizuri, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mfiwa bora, mrithiwa bora ni yule ambaye atakufa kawachia watu wake kile cha kurithi. Amefanya hivyo mzazi, kakuachieni. Lakini kukosa msimamo leo tumefikishana mbali. Kukosa msimamo tumeuvaa ukafiri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisa'i nasibu mimma iktasabna. Mstamaniane Waislamu, mstamanie vile vile Allah kawafadhilisha wamoja miongoni mwenu. Hizi roho za kutaka kila kitu kiwe changu, nafasi hiwe yangu, mwenye kusema kama iko sawa ulimwenguni awe mimi, mwenye kila kitu awe ni mimi. Hivi vinatupelekea kutupa msimamo pindi vitatutoka vitu hivyo. Allah anakataza msitamanie Waislamu vile ambavyo wamefadhilishwa miongoni mwenu kwenu nyie, na hivi ni fi umuri dunia, fi umuri duniawi, katika masuala ya dunia, mali, nafasi, vyeo, utajiri, hali nzuri, usitamani vya ule asiyokuwa wewe. Lakini katika akhera, masuala ya dini, masuala ya Uislamu, tamani kila siku uwe mbele ya mwingine, tamani umzidi mwingine katika dini, uipiganie dini kumliko mwingine. Lakini dunia acha. Lirijalu nasib mimma iktasabu walinnisai nasibu mimma iktasabna, wanamume wana fungo lao katika yale aliyowaandikia Allah. Ukitaka vya fulani utauza unga, Muislamu Abdullah. Ukitaka visivyokuwa vyako utauza bangi, utauza pombe, utampangisha malaya kwako, utampangisha mvuta bangi kwako, utampangisha mlevi, kafiri analiza kwaya ndani ya nyumba yako, kwa kuwa analipa vizuri. Nikimkosa huyu shekhe atanipa nini? Muislamu atanipa nini? Umetamani dunia yako Muislamu, uliacha akhera. Na haya tunayashuhudia leo. Mtu akipata neema ndogo anaita ni neema, ilikuwa mwanzo wake ni neema, lakini matumizi yanakuja kuifanya shari. Umepata mtaji kwa halali, lakini kwa kuwa huna msimamo katika dini ya Allah, unaanza kufanya ghish, kuwaibia watu, kuwadhulumu watu kupitia biashara. Biashara ilikuwa ni neema. Umepata nyumba kwa hamali ya halali, ilikuwa ni sehemu ya kuonesha msimamo wa dini yako. Allah kakupa na wengi ya kuwapa, lakini unaangalia, nisiwezi nikakosa maduka ya barabarani, aje ajaye yoyote yule nitakusanya. Leo tunawapangisha mafidhuli, mapedee ndani ya majumba yetu. Ufidhuli unasambaa kwa kuwa hatuna msimamo. Mtu anaangalia pesa tu iingie, dini ikitaka iondoke. Tunapangisha mastudio, mziki unalia mwanzo hadi mwisho. Kilichofanya bwate ziwe haramu ni kwa kuwa imo ndani miziki mle. Itakuwaje ni nyumba yako halali na mziki unalia ndani yake? Kilichofanya gesti ziwe haramu ni kwa kuwa wanaingia wavulana na wasichana bila ya ndoa.
Itakuwaje nyumba yako umempangisha kijana na anaingiza usiku na mchana unamshuhudia? Kilichofanya kanisa zilaniwe ni kwa kuwa anashirikishwa Allah. Itakuwaje umempangisha kafiri analiza kwaya inayosema Mungu ni Yesu, na unapokea pesa kwa kuwa ni dunia yako? Tofauti ya kanisa na kwako ni ipi? Tofauti ya gesti na kwako ni ipi? Tofauti ya baa na kwako unampangisha mlevi, pombe zinaingia unazishuhudia. Duka leo zinauza pombe, duka hizi, na Waislamu wanayajua. Tumekosa msimamo. Unaiangalia pesa, unaiangalia hali. Hali ni ngumu ndiyo, lakini dini ni ngumu zaidi ya hali. Ukiiacha dini Muislamu, umepata hasara katika dunia na umepata hasara akhera. Ukiiacha mali, labda ukapata misukosuko duniani, lakini ukaipata neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msimamo ulipokosekana Waislamu, ndio hapa wanawake wakatamania vya wanamume. Mirathi imesema lirijali nasibu mimma iktasabu. Mwanamume ana fungo lake katika yale yaliyopangiliwa na Allah, na wewe mwanamke uliyepewa moja, rizika na hiyo, hujadhulumiwa na Allah. Haujapewa ndogo na Allah, ni akili yako ndiyo ndogo inakuonyesha Allah akakupa kidogo. Na wewe mwanamume uliyepewa mbili, ukifikiria kwamba sheria imekupendelea, umeipinga sheria ya Allah. Ni Allah akakupa, ambayo ni haki ya kila mmoja, kaigawa Allah. Wapi twende kwenye mirathi za kikafiri? Wapi? Kama tuna msimamo na dini yetu. Ni wewe mwanamke, mume kaongeza mke, ni haki yake. Ziangalie shuruti amezitimiza, haki zangu ananipa. Sio ukiongeza tutaishia mbali, ukiongeza na kwenda. Tumekosa misimamo katika dini, tumekosa misimamo. Wanamume wamekuwa wazinzi, amekaa na mke mmoja, hana uwezo kuongeza wa pili, ana wawili, ana uwezo kuongeza watatu, ana watatu, hana uwezo. Sio uwezo wa kisheria, uwezo wa uoga. Taongeza wa pili kweli? Tumeanzia tungali hatuna kitu, ni vya kwako. Kama mmechangia mpe cha kwake. Hakuja mwanamke kukutumikia Muislamu, amekuja kula vya kwako, kwa kuwa ni tunda uliloweka ndani kwako. Tumekosa misimamo, tunashindwa kufanya haki zetu. Haki yako wewe ni kuwa na wale unaowahitaji ndani ya sheria ya Allah, kama utatimiza sharti, kama utatimiza vigezo. Leo tunazini hovyo kwa kuwa tunaogopa wake zetu ndani. Mitandao inasema mengi, wallah, mitandao leo inasema mengi, picha za uchi za Burundi nyingi, wavulana kwa wasichana. Kwa nini tumejinyima ile ambayo haki katupa Allah? Kwa kukosa msimamo. Leo tumeyavaa maasi, vijana leo bangi, droge, watu wanajidunga vya kujidunga kwa sababu tumewaingizia navyo, baada ya kukosa msimamo kwa hali ndogo ambayo Allah katupa. Tunataka vingi Waislamu, vinaiharibu dunia yetu leo na vinakuja kutuharibia akhera yetu kesho. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man sara bihudahu ila yaumiddin. Watukufu Islam, washukuru Allah kwa mara nyingine. Sala na salam zimwendee mbora manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize kiram na sahabaze na wote Waislamu wazuri. Nasi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke miongoni mwa Waislamu wazuri. Abdullah, mja wa Allah, athabatu fil usri wal yusr, athabatu ala alhaq fil usri wal yusr, kuthibiti katika dini ya Allah, kuthibiti katika haki, kuwa imara, kuwa na msimamo, kukaa sehemu moja kwenye haki wakati wa uzito na wakati wa neema, wakati mwepesi kwako. Ili ni jukumu lako ambalo ni wasia aliowacha Mtume Muhammad, aliyeulizwa kwamba nisimuulize yeyote nyuma yako Rasulullah. Alizungumzia uaminifu, Uislamu, kisha msimamo. Tujiigie kwa wale waliomuuliza Mtume. Ukiukosa msimamo utayavaa mengi, ukikosa msimamo utakutana na mengi. Anatunukulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Katika hadithi alipokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema qal unzur ila man huwa asfala minkum, waangalieni, mtizame yule ambaye aliyokuwa chini yako. Tuwe na ada, tuwe na mazoea kuwaangalia waliokuwa chini yetu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, na wala tusiwe na hali ya kuwaangalia wanaotuzidi. Ukimwangalia aliyejenga bila kujua kajenga vipi, atajenga kwa halali, utamzidi katika majengo kwa haramu. Ukimwangalia anatembeza gari au hujui kaipata vipi, utainunua gari zaidi ya moja, atabaki na lake la halali, utavaa vingi vya haramu. Ukiangalia angalia wanaokuzidi Muislamu, msimamo katika dini utaanguka, kwa kuwa utaitafuta dunia kwa nguvu zote ulizopewa na Allah. Wala tanzur ila man huwa fawqakum, wala msiwaangalie zaidi wale ambao wako juu yenu katika uwezo, kwa kuwa hayo yatakupelekeeni kutokuziona neema za Allah kwenu. Kuna wale ambao hawana resheni ya siku, hawana gisi ya kuhudumia familia, ila akipata 500, 5,000 anamshukuru Mungu, alhamdulillah, anaishi vizuri. Kwa kuwa akimwangalia mwingine na siku mbili, watu wanakula ngunga moja kwa siku, lakini ukimwangalia mwenye anakula anatupa jalalani, utawanyonga watu, utawaibia. Ndio maana leo biashara imebakia jina, lakini dhulma ndio imekuwa biashara. Tunaibiana, kuuziziana pirati kwa kusema ni originale. Tunaibiana kwa kuangalia sura ya mtu ndiyo bei inapangwa. Hakuna tena biashara ile aliyoifunza Mtume Muhammad. Kwa kuwa sote tunataka kutokana na biashara tujenge etaje, tununue Buyenzi, na wengine wamenunua Buyenzi kwa mali za riba. Usiangalie hayo, yatakutupisha msimamo. Leo tunawapangisha watu baa ndani kwetu, kwa kuwa ndio umepata hapo, ndio kitega uchumi. Analipa 300,000 chumba kimoja na baraza, nani atazilipa kinyume yake? Unakula haramu na ulikuwa na nyumba ya halali. Msimamo, wallah, tukikosa msimamo Waislamu tutayavaa mengi, lakini ametunasihi Mtume Muhammad nasaha nzuri ambayo kila mmoja akiitekeleza itamnufaisha. Anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallama, ittaqul maharima takunu a'bada an-nas. Muislamu, ogopa haramu, utakuwa mfanya ibada mzuri kwa watu, utakuwa mfanya ibada bora kwa watu. Warda bima kasama Allahu lak takunu aghna an-nas. Rizika na kile Allah kakupa, rizika na hali yako. Amekunyang'anya rizika, amekupa rizika, utakuwa tajiri. Takunu aghna an-nas warda bima kasama Allahu lak takunu aghna an-nas. Wallah, leo tuko maskini wa roho kwa kuwa turiziki na yale Allah akatupa. Tumekosa msimamo. Simamia ulicho nacho, muombe Allah. Hakuna Muislamu maskini na uko na nafasi ya kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, ni kwa kuwa nafsi haikukubali. Wahsin ala jarik, na umfanyie wema jirani yako. Leo wajirani ndio maadui wa kwanza. Takunu mu'mina, ishi vizuri na jirani yako utakuwa muumini. Ishi vizuri na jirani, wewe ndio utakuwa muaminifu. Ni wangapi tuna mipaka na jirani? Haikuwa tena mipaka, imekuwa ni vita tulizowekeana. Kama mtu anajuta, ni kwa nini nimekuwa na jirani kama huu? Mtume Muhammad anasema nimehusiwa na Jibrilu alayhi salatu wassalam kunako jirani yangu, amenijia, atani Jibril, amenijia Jibril akanihusia kunako jirani yangu, hadi nikadhania kana kwamba jirani atakuja kunirithi. Huu ulikuwa ni msimamo. Ishi vizuri. Amefanya manyanga, mwite. Allah anasema, Mtume anasema, turudi ndani ya Uislamu. Ni kafiri, mwite, mwambie dini yangu inaniomba salama na amani, nisamee umenikosea, ama nisamee nimekukosea. Yanakwisha haya. Ishi na jirani yako vizuri, utakuwa mu'min. Kisha la mwisho ambalo tumekosa leo, Wahabbu linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendee watu yale ambao unaipendelea nafsi yako. Wapendee watu, sio mimi ndio nionekane kila siku. Ukitoka akija mwingine ni kama wewe, ukikosa akapata mwingine ni kama wewe, akikosa ukampa mwingine ni kama wewe, akioromoka ukamuinua ni kama umejiinua wewe. Wahabbu linnasi ma tuhibbu linafsik takunu muslima. Ukiwapendelea watu yale unayopendelea nafsi yako utakuwa Muislamu wa kweli. Tuache Uswahili, tuuvae Uislamu. Muislamu ni ule ambaye anaikaa ghaib, anamuombea ndugu yake Muislamu dua, Allah mrahisishie, Allah muendeleze, Allah ndugu yangu ana matatizo msaidie. Anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallama, yule ambaye atakayemuombea ndugu yake dua ghaibu, siri, basi malaika wanamrudilia, wanamwambia wala kamithlu, na wewe upate mfano wa hiyo dua unamwombea mwenzako. Tungekuwa maskini sisi umma huu. Unapomuona mwenzako neema imepanda, Allah mzidishie. Labda una maasi, dua yako isipandi kwa Allah, lakini pana mrejesho wa malaika kwako wewe, wala kamithlu, basi na wewe mfano wa ile ikufikie. Njia nyepesi ya kupata dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waombee watu mazuri. Lakini leo tunategeza, ataanguka tu, atafika tu, atapauka tu, utaanza kupauka wewe kabla yake, kwa kuwa sio desturi ya Uislamu. Tunamsalia Mtume mra Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au kama qala man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.